Habari gani?
Nzuri sana.
Nakuona unaendesha gari na mafuta imepanda, dada yangu.
Ona, ona inaonyesha red. Kuja uonyeshe red.
Kameramani, kuja umulike hapa. Sasa una mtazamo gani? Je, watashukisha ama kunaendaje?
Inatakana washukishe bei ya mafuta kwa sababu bei ya mafuta ndio ina control bei ya chakula, bei ya transport, ina control mambo ya hospitali, ina control mashini, ina control agriculture, ina control kila mahali.
Na nasikia
Muhimu ya kwamba waweze kuregulate bei ya mafuta ili sisi wote, kila mtu aweze kufaidika kutokana kwa hii nchi.
Na wanasema ati wewe ni mheshimiwa. Je, unapaniwa kusimama kiti gani katika Kakamega County?
Mimi naitwa Mheshimiwa Jael Omani Mnyang'oli, incoming MCA Shieywe Ward, na tunataka President aangalie mambo ya mafuta, bei ya mafuta irudi chini, ndo kila mtu aweze kupata mafuta, hata wa pikipiki wanaweka mafuta, na bei ikiwa juu hauwezi ongezea fare kwa wale wamezoea kulipisha shilingi 30 ama shilingi 40. All of a sudden hauwezi waambia sasa bei ya kutoka hapa mpaka town ni shilingi 50 ama shilingi 100. Yes.
Naam, ukiangalia huyo ni anaitwa Jael Mnyang'oli anasimama kiti cha MCA, wanasema Shieywe Ward, Kakamega County. Ukiangalia
Na anatosha, anatosha.
wanasema mama fresh.
Mimi naitwa Indukusi. Mambo imechemuka, mambo imechemuka, ni noma. Mafuta ni noma, mafuta imepanda juu, mafuta imekuwako tu noma. Mbaya sana hii.
Unasikia yani mafuta, imagine, kumbuka mafuta, petrol ina retail at how much?
Petrol ni 214.
Imagine 214.
The worst in the history ya Kenya bwana. Hatujawahi nunua mafuta hivi.
Sasa unalia petroli, unajua diesel ni 240.
Yes, diesel nayo ni 240 something. Hii hata yani kitu haijai happen in history ya Kenya bwana. Hiyo ni mbaya sana bwana. Hiyo ni mbaya sana.
Je, sasa
Pesa zenye tulikuwa tunapata kwa mfuko, pesa zote zinaenda. Hii ni mambo gani hii? Hiyo inamaanisha vitu zinaenda kupanda juu. Maisha pia nayo inaenda kupanda juu. Hiyo ni very bad.
Na sasa nimesikia eti kuna mambo ya maandamano. Je, unapanga kuenda maandamano ama kunaendaje huku Kakamega? What up, this is Kifaru TV.
Kakamega?
Wanasema it's your home of infotainment. Leo hii ukiangalia tuko stage inaitwa stage nini?
Kampala.
Tuko stage Kampala, Kakamega County. Wanasema eti Shihambi Village. Umetembea majengo haya. Ukiangalia ni vijana wako base, vijana wanajaribu kutafuta hamnazo na vijana, kuja kameramani. Tuko na kijana mmoja hapa, sema ako na matopare, atakuwa anatuambia ye ni nani, anafanya nini na anafanya nini hapa.
Halo, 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 halo. Mimi naitwa Indukusi. Mambo imechemuka, mambo imechemuka, ni noma. Mafuta ni noma, mafuta imepanda juu, mafuta imekuwako tu noma. Mbaya sana hii.
Unasikia yani mafuta, imagine, kumbuka mafuta, petrol ina retail at how much?
Petrol ni 214.
Imagine 214.
The worst in the history ya Kenya bwana. Hatujawahi nunua mafuta hivi.
Sasa unalia petroli, unajua diesel ni 240.
Yes, diesel nayo ni 240 something. Hii hata yani kitu haijai happen in history ya Kenya bwana. Hiyo ni mbaya sana bwana. Hiyo ni mbaya sana.
Je, sasa
Pesa zenye tulikuwa tunapata kwa mfuko, pesa zote zinaenda. Hii ni mambo gani hii? Hiyo inamaanisha vitu zinaenda kupanda juu. Maisha pia nayo inaenda kupanda juu. Hiyo ni very bad.
Na sasa nimesikia eti kuna mambo ya maandamano. Je, unapanga kuenda maandamano ama kunaendaje huku Kakamega?
Kakamega hii kitu haijaanza, lakini kulingana na venye hali iko in town, lazima hizi vitu zitafanyika. Lazima hizi vitu zitafanyika. Na hii kitu ina call upon president pia akae rada because lazima aangalie maisha ya wananchi bwana. Lazima aangalie maisha ya wananchi. Sio vizuri. Sio vizuri nchi kila time vita vita vita. Hiyo ni ya nini bwana? President aangalie wananchi. Lazima asikie pia malilio ya wananchi wanasema aje.
Ukiangalia
Sikaze tu sana, sikaze tu sana.
na je, sasa una mtazamo gani? Je, sasa vijana wakitoka kuingia pale kwa maandamano, je, wataongeza ama kutakuwaje? Una mtazamo gani?
Hiyo ni sauti, mimi kivyangu hiyo ni sauti tu ya Wakenya. Wakenya wanatoa sauti. That's why inasema lazima president pia ajaribu kuangalia. Hiyo ni sauti, asikie Hao Wakenya wanataka nini?
Na tuna mtu wa gari hapa atakuwa anatuambia.
Nzuri sana.
Nakuona unaendesha gari na mafuta imepanda, dada yangu.
Ona, ona inaonyesha red. Kuja uonyeshe red.
Kameramani, kuja umulike hapa. Sasa una mtazamo gani? Je, watashukisha ama kunaendaje?
Inatakana washukishe bei ya mafuta kwa sababu bei ya mafuta ndio ina control bei ya chakula, bei ya transport, ina control mambo ya hospitali, ina control mashini, ina control agriculture, ina control kila mahali.
Na nasikia
Muhimu ya kwamba waweze kuregulate bei ya mafuta ili sisi wote, kila mtu aweze kufaidika kutokana kwa hii nchi.
Na wanasema ati wewe ni mheshimiwa. Je, unapaniwa kusimama kiti gani katika Kakamega County?
Mimi naitwa Mheshimiwa Jael Omani Mnyang'oli, incoming MCA Shieywe Ward. Na tunataka President aangalie mambo ya mafuta, bei ya mafuta irudi chini, ndo kila mtu aweze kupata mafuta, hata wa pikipiki wanaweka mafuta, na bei ikiwa juu hauwezi ongezea fare kwa wale wamezoea kulipisha shilingi 30 ama shilingi 40. All of a sudden hauwezi waambia sasa bei ya kutoka hapa mpaka town ni shilingi 50 ama shilingi 100. Yes.
Naam, ukiangalia huyo ni anaitwa Jael Mnyang'oli, anasimama kiti cha MCA, wanasema Shieywe Ward, Kakamega County. Ukiangalia
Na anatosha. Anatosha.
wanasema mama fresh.
Asante.
Ukiangalia huyo ni mheshimiwa ambaye pia ameumia kulingana na mambo ya mafuta. Edit. Ukiangalia watu wameshikwa na ghadhabu, mafans wake ndio hao wanasema ati tano fresh. Je, kama wewe ni mwana bodaboda, wewe ni ule wa matatu, wewe ni ule wa tuktuk ile chombo cha usafiri ambayo inatumia mafuta, una mtazamo gani kupitia mafuta ikipanda? Kumbuka mafuta ikipanda mambo inakuwa noma noma. So tumeshukuru kwa wakati wako.
Asante.
Sasa utakuwa unaambia nini President William Ruto? Utakuwa unaangalia pale kamera. Utakuwa unaambia nini President William Ruto kuhusiana na bei?
Mimi niko na swali kwanza kwa president. Wakati yeye anajaribu kufikiria kuhusu Kenya, anajaribu kufikiria kuhusu wananchi wa Kenya, anafikiria nini? Anafikiria sisi tuna survive namna gani? Ajaribu kumake maisha ya Wakenya ikuwe comfortable kama hizi serikali zingine zenye zimekuwa hizi. Maisha imekuwa ngumu, ajaribu kutengeneza maisha ikuwe fair.
Sasa anasema eti tunaenda Singapore. Je, hii Singapore ni real ama ni drama?
Bwana, hatujafikia mahali pa Singapore bwana, hatujafikia mahali pa Singapore. Population ya Kenya na population ya Singapore ni vitu mbili tofauti. Unasikia? Ajaribu kumake maisha. Singapore itakuja aje na hizi vitu zenye zinafanyika hapa? Maisha ya mwananchi wa chini kwanza ikuwe comfortable. Ndio hizo vitu za Singapore zitakuja kesho. Sio vitu ya saizi. Hauwezi amuka tu na siku moja useme unataka kwenda mbinguni na hujui safari ya kwenda mbinguni iko aje. Lazima atengeneze kwanza hizi vitu vidogo vidogo. Singapore tutafika tu kama ni wa kufika.
Na je,
Ikiwa South Africa haijafika Singapore na ilianza kitambo, sasa itakuwa sisi Kenya.
Na je, South Africa kukukata, je, South Africa ni developed country ama developing country?
South Africa ni developed.
Developed.
Hizi ni developed.
Kwa sababu na wako na gold, Kenya tuna gold, mbona?
Bado haijafikia Singapore. Kenya tuna gold, Kenya tuna mafuta, vitu zenye zinaweza tupeleka huko. Lakini haja gani vitu zenye zinafanyika hizi ati sijui mafuta, hizi gold zetu zinatolewa hapa zinaenda zinafanyiwa mambo mengine huko nje. Sasa hizi zinafaidisha huko nje ama zinafaidisha Kenya? Hizi vitu zirudi hapa, maisha ya mwananchi ikuwe comfortable. Mimi nikiwa na 20 bob nikuwe naweza fanya vitu mbili tatu, sio tu ati oh, hapana.
Haya sasa
Unaona, na inaanza na hii mafuta hii. Inaanza na hii mafuta. Kama Wakenya wamejitokeza kwa barabara, hiyo ni sauti. Hiyo ni sauti Wakenya wanatoa na tuko nao. Hiyo ni sauti Wakenya wanatoa na tunawasupport. Juu pia sisi ni Wakenya wenye tunaumia.
Bwana William Ruto tunakusii, ukiangalia ni vijana wako na ghadhabu. President wa Republic of Kenya angalau ashukishe bei gushi za wanasema vyombo, wanasema bei gushi kama hiyo ya mafuta ikishukishwa nayo shughuli ya uchukuzi itakuwa safi. Ukiangalia ni kijana ambaye anajituma kabisa kwa sababu ana familia, ana wazazi, ako na jamaa na marafiki ambao pia anawalipia school fees na mambo kama hayo, analipa kodi ya nyumba na mambo kama hayo. Sasa bei ikipanda, mambo pia inakuwa ngumu, vijana tunakuwa noma. Otherwise tukimalizia,
Mimi nashukuru Kifaru TV kwa kutufikia hapa, sio jambo la kawaida.
Tumefurahia. Wacha sisi Wakenya tujaribu kupeana hiyo message. Kama hatuwezi fika Nairobi tupeane hiyo message kwa maandamano, wacha tupeane message kwa Kifaru TV. At least ijaribu kufikia watu wenye wana hiyo mamlaka huko juu. Ni hiyo tu.
Shukran sana kwa muda wenu. Endeleeni kupiga shughuli. This is Kifaru TV, a home of infotainment. Make sure una subscribe, like, share and don't forget to comment. Draw to 10,000 subscribers. Otherwise, without much ado, tutakuwa tunanyongea hapo. Imekuwa tu maswala.